Mara baada ya jana rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club na mfanyabiashara mkubwa wa Kitanzania Mo Dewji almaarufu kama Mo kufunguka mambo mengi ambayo jamii ilikuwa haifahamu kuhusiana na ugomvi uliopo kati yake na msemaji wa zamani wa timu hiyo ya Simba Bwana Haji Sunday Manara, ikiwa ni licha kufanya kazi kwao kwa muda mrefu na urafiki uliokuwepo baina yao huko nyuma. Msemaji huyo alipohamia klabu ya Yanga yalianza kuibuka magomvi na kutupiana maneno makali baina yake yeye na tajiri huyo wa Simba, ikiwemo kutukanana huko kwenye mitandao ya kijamii na kusemeana mambo mengi tu kuhusiana na fukufuku ambalo lilikuwa likiendelea baina yao. Sasa hiyo jana tajiri Mo akawa amefunguka mambo mengi sana, na kuna baadhi ya clip utapata kuziona katika yale ambayo aliongea jana. Sasa akawa ameweka wazi kuhusiana na kumsamehe msemaji huyo wa klabu ya Yanga kwa sasa ambaye alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba hapo zamani. Lakini leo sasa Bwana Haji Sunday Manara ameandika ukurasa mzito kwenye Instagram ya kwake mara baada ya kusikia kile ambacho tajiri Mo alikiongea jana kwenye moja ya interview yake ambayo alifanya hiyo jana. Sasa huyu Haji Sunday Manara amemwandikia ujumbe mzito Bwana Mo Dewji. Ujumbe wenyewe nina ukoti kama ufuatavyo. Ujumbe unasema: Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa ki Dar es Salaam, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa misingi ya imani yetu ya Kiislamu, inanipasa niseme sorry pale nilipokosea. But ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyaanika haya matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani. Otherwise ni uchale, kiki na kutaka kuchafua watu tu. Inawezekana vipi mwanadamu unajihesabu ni tajiri namba moja Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki? Nilikutusi inbox au katika simu. Unaweza kuajiri mawakili wa dunia nzima, unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusamehe mahali ulipoona umekosewa? Tena hujawahi kuombwa msamaha? Hivi mimi na wewe kaka, ni nani anayestahili kumwomba msamaha mwenziwe? Sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako. Bado ulipopatikana hata sorry ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako. Ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi alikuja hadharani kuwataka wachezaji wako wa timu ya Simba wasiniposti na ukatambia utajiri wako kwamba wewe ndio unawalipa. Shehe, mimi ni mtoto wa kimaskini, lakini nimeridhika na majaliwa yangu. Usinichafue ili upate utukufu. Why hamnishtaki kama niliwatukana? Mnatengeneza sinema upya iliyoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii hii inayozingatia utu wa mtu iniache nikutusi kisha nisichukuliwe hatua? Kaka yangu, nakujua vizuri, umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyoyasamehe. Please, please, tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe bosi, kwani without Haji hakuna story? Trend ni mimi tu. Waomba Mungu wenzangu naweza kuelewa, ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe shehe, usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, alafu why utagi jina hili kubwa? Okay, my former boss, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme. Then akaweka dash dash, then akamalizia kwa kusema chonde chonde chief, principal yetu kuu huku Swazi. Akaweka alama ya mkato, then akamalizia kwa kusema kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Adios amigo.
Sasa turudi kwa huyu ndugu yetu, tumefanya naye kazi vizuri. Najua kwamba alikuwa amenitukana na ananitukana, lakini kwa mimi nimemsamehe. Kwa nini? Maisha ni mafupi, yamepita, na hata kama akiendelea kunitukana mimi namsamehe. Na sio yeye tu, kuna wengine pia ambao wamenisema vibaya na kunitukana mimi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.